Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Dar es Salaam Young Africans iliyokuwa chini ya bilionea Yusuf Manji ilikuwa ina shine ile mbaya. Ilikuwa na jeuri mtaani na viwanjani, kwani bosi yupo na pesa inatoka. Ghafla kibatari cha wananchi kikazimwa kibabe kwa mkono mmoja tu. Wananchi wakabakia gizani wasijue pa kutokea. Wakasota chumbani kwa kushikana mkono kwa mkono, wao kwa wao, wakitafuta mlango wa kutokea na wasiuone. Moto waliokuwa nao kipindi cha Baba Manji ulizima na pakuwashia palijaa maji. Kama njaa basi paka kalala jikoni. Kocha Lwandamina njaa ikamshinda, akabwaga manyanga, akatua Mwinyi Zahera akaibeba timu. Watoto wa Mwinyi Zahera wakajitutumua kiume, wakaleta mawindo, furaha ikaonekana nyumbani. Zahera akawa baba, kiongozi na msemaji wa timu. Kila siku hakosi jipya, akaingia katika ushindani na Haji Manara. Yanga timu ya wananchi ikaitwa kila jina, Omba Omba FC na mengineo mengi. Eti kisa kila mchezo wameingia na ndoo kutafuta chochote kuzima migomo klabuni. Wanajeshi mstari wa mbele wakapambana kufa na kupona, vijiji miji ikatekwa, ila ngome moja tu iliyopo mitaa ya Msimbazi ikawashinda kuipangua, wakachezea kichapo, wakarudi nyuma kujipanga upya. Uongozi ukaparanganyika, tumaini jipya likaingia. Tukaenda kwenye kubwa kuliko lengo. Yanga iingiza wanajeshi na makomando wapya waliokoja hazi katika mapambano. Katika kuwasaka makomando mapya, sijui 40% ilicheza badala ya 10% kama zamani. Maana baada ya hapo lundo la walioshushwa kwa mbwembwe nyingi waliotupiwa vilago kwa viwango vidogo. Wananchi wanasema kwa baadhi ya wachezaji kweli hapo tumeliwa. Msimu wa 2017-2018 jeshi la wananchi likapambana kwa jasho na damu, wakapata nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara. Hebu sasa tuende tuone mafanikio ya timu hii ya wananchi kwa mwaka 2019. Jambo la kwanza ambalo lilikuwa ni mafanikio kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ni kufanikiwa kushika nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara. Haya yalikuwa ni mafanikio makubwa kutokana na hali ya kiuchumi kuwa mbaya. Pongezi nyingi ziwaendee wachezaji na kocha Mwinyi Zahera pamoja na mashabiki walioibeba timu kwa hali na mali. Jambo la pili ni Dar es Salaam Young Africans kufanya uchaguzi ambapo Dr. Mshindo Msolla alichaguliwa kwa kura nyingi na kuwa mwenyekiti wa timu hiyo ya wananchi baada ya kupiga sera za ukweli za kuipeleka Yanga timu ya wananchi na mabingwa wa kihistoria mbele zaidi. Jambo la tatu ilikuwa ni kuiweka timu vizuri na kupambana na changamoto za mishahara na fedha za uendeshaji. Ikafanyika kubwa kuliko ambayo ilileta mafanikio kiasi kwa kupata pesa za usajili. Shukrani na heko ziwaendee wadau wote waliojitolea katika kampeni hiyo, wakiwemo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Makonda, GSM Mall, Mwigulu Nchemba, Rostam Azizi, Mheshimiwa Anthony Mavunde na kadhalika na kadhalika. Hakika walifanya makubwa. Jambo la nne, Yanga ilifanikiwa kushiriki michuano ya klabu bingwa Afrika na kuitoa nchi kimasomaso kwa kushinda ugenini dhidi ya Township Rollers. Jambo la tano, Yanga ilifanikiwa kwa mara ya kwanza na kuandika historia kwa kuanzisha siku ya wananchi ambapo waliweza kucheza mchezo wa kirafiki kutambulisha wachezaji wao wapya pamoja na jezi mpya. Jambo la sita, Dar es Salaam Young Africans ilifanikiwa kupata wadhamini zaidi ambao wameweza kupunguza adha za ukosefu wa fedha za uendeshaji wa timu. Wadhamini hao ni pamoja na SportPesa, Azam TV, Maji ya Afya, Taifa Gesi na GSM. Jambo la saba, mbali na changamoto mbalimbali, Yanga ilifanikiwa kusafiri kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa basi na kwa ndege na kupata matokeo katika michezo yao iliyosababisha timu hiyo kumaliza nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jambo la nane, Yanga imemaliza mwaka 2019 kwa kicheko, kwani dirisha dogo la usajili la mwezi Disemba lililofunguliwa tarehe 16 na kufungwa Januari 15 walifanya makubwa kwa kushusha vifaa vya maana na kutikisa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Jambo la tisa, bosi wa GSM ameibuka na kuwa shujaa kwa kuleta furaha na vicheko mitaa ya Jangwani ambako wananchi walishangilia Lamine Moro kurejea na kubakia klabuni. GSM alichukua nafasi hiyo kuleta amani ndani ya Yanga baada ya wanachama na mashabiki kuanza kulalamikia hali ya sintofahamu, lakini wakaingilia kati. Pia GSM wakiwa ni wadhamini walifanikiwa kutoa motisha shilingi milioni 10 kwa kila mchezo timu inaposhinda. Jambo la 10, Yanga walifanikiwa kupata eneo Kigamboni kwa ajili ya kiwanja na akademi na hati kukamilishwa kabisa, hivyo Dar es Salaam Young Africans kubakia na jukumu tu la kuandaa huo uwanja kwa ajili ya mazoezi. Jambo la 11, Yanga walifanikiwa kukamata wauzaji jezi feki Kariakoo. Uuzaji wa jezi feki ni uharamia kwa mapato ya vilabu vyetu hapa nchini, lakini pia tatizo lipo kwa baadhi ya mashabiki kupenda vitu vya bei rahisi. Ni wakati sasa timu zetu ziwatangazie umma na kuhakikisha kuwa vitu original vinapatikana karibu na mashabiki na maduka yafahamike. Jambo la 12 ambalo walifanikiwa Dar es Salaam Young Africans ni kupangua kesi ya Andrew Vincent Dante iliyokuwa imepelekwa TFF na mchezaji huyo sasa amerejea kikosini rasmi. Pia walifanikiwa kumrejesha Haruna Niyonzima aliyewakimbia na kwenda mitaa ya Msimbazi na baadaye AS Kigali. Vile bila kusahau kuwa walifanikiwa kumrejesha Lamine Moro aliyekuwa ametaka kuvunja mkataba wake na wanajangwani hao. Baada ya mafanikio hayo, Dar es Salaam Young Africans mwaka 2019 ilikumbwa na changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza, mashabiki walikata mguu kuhudhuria michezo ya ligi kuu katika uwanja wa Taifa na hata ule wa Uhuru. Hii ni kutokana na timu kutokuaminika kwa mashabiki ambao wanataka ushindi lakini mambo hayaendi kama wanavyotaka. Changamoto ya pili, klabu haikuwa na uongozi, hivyo kuongozwa na kamati hadi pale walipofanya uchaguzi, hivyo kusababisha viongozi wachache waliokuwepo kuzidiwa na majukumu. Changamoto ya tatu ilikuwa ni mashabiki kumtaka Yusuf Manji aweze kurudi. Hadi uchaguzi mkuu unafanyika hakurudi, hivyo wanachama kuona kumbe viongozi wanawadanganya. Changamoto ya nne, kocha Mwinyi Zahera kulalamika sana kwenye vyombo vya habari hadi kupelekea kufungiwa. Kocha huyo alikuwa anarusha madongo live kwa TFF, bodi ya ligi, waamuzi, mashabiki na hata kwa watani zao wa jadi. Hata hivyo, Zahera mwisho wa siku alitimuliwa akiwa kaibeba sana Yanga. Changamoto ya tano, wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya wananchi kukosa kujiamini mitaani kwa kubezwa na watani zao wa jadi kutokana na mafanikio waliokuwa nayo kwa kufungwa na kukosa ubingwa wa Tanzania bara. Changamoto ya sita, changamoto kubwa ilikuwa ni ukata na madeni makubwa kwa wachezaji, kitu kilichosababisha migomo ya mara kwa mara hadi kufikia baadhi ya wachezaji kuomba kuvunja mikataba, mfano Kakolanya, Lamine Moro na wengineo. Hapo waliibuka baadhi ya viongozi wakidai eti wachezaji hao wanatumiwa na baadhi ya viongozi wanaotaka kumwangusha Dr. Mshindo Msolla. Mwisho ukweli ukabainika na wao kukiri kudaiwa, ila wakatupa zigo la lawama kwa uongozi uliopita kuwa waliwaachia madeni makubwa. Changamoto ya saba, hadi leo timu hiyo ya wananchi haina uwanja wake wa mazoezi binafsi. Walijaribu kukarabati na kujaza kifusi uwanja wa Kaunda, lakini kila wakati panafurika maji, hivyo zoezi kuwa gumu. Yanga itaendelea kulipa mamilioni ya kukodi viwanja kila mwaka kwa ajili ya mazoezi. Changamoto ya nane, pamoja na kuwa na wadhamini watano, lakini changamoto ya uendeshaji wa timu imeendelea kuwa ngumu zaidi. Changamoto ya tisa, Yanga walifanya usajili kwa pesa za kuchangisha katika kubwa kuliko, na mwisho wachezaji wengi wa kimataifa walishindwa kuonyesha thamani yao uwanjani, hivyo klabu ikaamua kuachana na baadhi yao na kusaka tena wapya, hivyo kuwa kama hasara. Changamoto ya 10, uongozi wa juu, mwenyekiti na makamu wake kudaiwa kuwa hawana maelewano vizuri, huku mwenyekiti akituhumiwa kuwa yeye sio Yanga damu bali ni mamluki ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Changamoto ya 11, uongozi kuwajali zaidi ya wachezaji wa kigeni na kuwacha wazawa wakiwa wanalalamika kutokulipwa mishahara na stahiki zao. Baadhi ya wazawa waliamua kupasua jipu kupitia mitandao ya kijamii, ambapo mwisho wa siku wachezaji hao walishakupigwa kwa maneno makali kuwa hawana nidhamu. Hivi hao viongozi hawajui kuwa njaa haina msalie mtume? Changamoto ya 12, Yanga kuwa na afisa mhamasishaji na afisa habari, ambapo mwisho wa siku nafasi hizo zimeshindwa kutofautishwa nani msemaji wa timu na ni nani mhamasishaji wa timu. Kifupi tu, mipaka haijulikani, maana ni fulu mwingiliano na mkanganyiko kwa mashabiki. Nugazi anafafanua kila kitu, Bombuli anafafanua kila kitu. Tuwaachie wenyewe wanaojua majukumu yao. Basi hayo ni baadhi ya mafanikio na changamoto za klabu ya Dar es Salaam Young Africans mwaka 2019 ambayo lengo lake ni kuhakikisha kuwa msimu huu wa 2019-2020 wanaurejesha ubingwa mitaa Jangwani ulioporwa na wekundu wa Msimbazi. Yanga ilianza kwa kilio, sasa inafunga na kuanza mwaka mpya kwa vicheko na shangwe. Kweli baada ya dhiki faraja huja.
Basi kwa habari za michezo, burudani na makala mbalimbali ambazo zitakufungua macho na kukujulisha yale usiyoyajua, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.